Sijawa na kadi kwa sababu sijalizika na mfumo wa uendeshaji. Mimi huwa napenda kufanya kitu ambacho nimeridhika nacho. Nasaidia kwa sababu Songea ni nyumbani, sio kwa sababu ya ubunge, la hasha. Kwa sababu Songea ni nyumbani. Na nimeanza kusaidia kabla sijawa mbunge, mchele shahidi. Na nitakachokiweza nitasaidia hata baada ya ubunge kuisha. Nitakachokiweza. Ila mchawi mkubwa wa Majimaji ni mfumo wa uendeshaji. Mkitaka kulijua hilo, hebu angalia wakati Majimaji inaanzishwa, nani walikuwa wenzake? RTC Kagera yupo leo? RTC Shinyanga yupo leo? Pamba yupo leo? African Sports, Tukuyu Stars, Leli, Bandari Mtwara, Pilsner, hawa ndio wamezaliwa na Majimaji, wapo leo? Tusipobadilisha mfumo huu, kila mtu atakuwa mbaya. Kwa hiyo leo niliwaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wote high table pamoja na wenzangu tulioko huku, hebu tutafakari huu mfumo. Tulianza ule mchakato, tukakubaliana tubadilishe iwe kampuni, tukakwama. Ni vizuri tujiulize tulikwama wapi. Mara mwisho nilivyokuja Julai, kuna viongozi wa Majimaji tulikuja tukaongea, nikawaambia tulikwama hapa, je, tunaweza kutoka hapa? Kwa sababu maamuzi ya mkutano mkuu wa wanachama wote yapo, tuibadilishe Majimaji kuwa kampuni. Na wakati wote tunaongea, serikali ilikuwa haijaweka kanuni, maana tungeweza kubinafsisha kwa 100%. Sasa hivi serikali imeweka kanuni kwamba vilabu vya wanachama kama hivi, mwekezaji mwisho 49% na wanachama wa kawaida mwisho asilimia, yani zisipungue 51.
Unaingia kwenye vikao vingi vya mkoa wetu wa Ruvuma vya maendeleo. Nikuombe, kwenye mkoa wetu wa Ruvuma tuna rasilimali kama ni hayo makaa ya mawe ambayo yanapita. Hebu Mheshimiwa Mbunge, kwenye vikao vyenu vya mkoa tengenezeni sheria ndogo ambazo tuweze kupata pesa kidogo kutoka kwenye mkoa huu iende kwenye klabu kupitia makaa ya mawe. Yaani ni vitu ambavyo vya kufikirisha. Mkikaa kwenye vikao vya mkoa mkaunda visheria vidogo vidogo, vinawezekana Mheshimiwa Mbunge, ili tuepukane na haya mambo ya kuwa omba omba wakati tuna rasilimali na mkoa wa Ruvuma.
Yeye anasema kwamba tuitishe tena wanachama wengine tuwashauri. Timu ya Majimaji wanachama ni hawa. Watu wa mpira ni hawa. Kila siku kita kikao hawazidi 50 60 hawa hawa. Wale wengine waliokuwepo kwa ni wababaishaji tu. Kwa hiyo mheshimiwa, nikuombe kwanza, sisi tumekubaliana na hilo ulizungumza, ni swala moja zuri sana, kwa sababu maisha ni kujitegemea, sio kuombaomba. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kama mjumbe hapa aliyopita anasema timu sasa hivi ina hali mbaya sana. Una hela wewe, una familia nyingi na kutegemea, na sisi tunajua, lakini kwa hali tuko nayo sasa hivi, ili kulifanya hilo unalolisema, lazima tuiokoe hapo ilipo, tuweke upande wa pili, kwa sababu hapo wanadaiwa 450,000 tu, kadi hawana viongozi hao, hawana kitu kabisa. Kwa hiyo sisi kwanza tunakubali hilo, na uamuzi huo tumeshaamua kwa pamoja kama wanachama kwamba lipite hilo, hamna tena vikao vingine. Hiki ni kikao ni kizuri na kimepitishwa, watu wa mpira wako hapa, wapo wengine nyingine. Nakuomba sana Mheshimiwa Waziri, niko chini ya miguu yako, tusaidie.
Mheshimiwa Mbunge, nasimama hapa kwa wazee, kwa niaba ya wazee pia kama makamu mwenyekiti, lakini pia mimi ni mwenyekiti wa wenyeviti wa matawi matatu ya klabu ya Majimaji. Sasa naomba nikutoe shaka, mwenyekiti wangu pale amezungumza vizuri tu. Sasa kwa niaba ya matawi hayo matatu, napenda kukuhakikishia Mheshimiwa Waziri na mbunge wetu wa Songea, hili suala limeshapita. Hili suala limeshapita. Hawa ni wanachama wa matawi yote matatu, kuna wapenzi hapa, Sasa toa shaka Mheshimiwa Waziri, hili swala limepita. Mwenyekiti wa klabu ya Majimaji na bodi yako, endelezeni huo mchakato.
Hiyo ndio shida ya Majimaji. Hatujipambanui tunapozungumza. Wanachama mpo kila siku, wachezaji walikimbia kwa kulala bila kula. Godi, unasemaje? Haya mawazo yaliyoletwa hapa ndio tiba ya matatizo ya Majimaji. Na Damas Ndumbaro ana tatizo. Unajua wanasheria wana tabia sana ya kumsoma anayeongea naye ana thinking capacity gani. Huyu mpaka anakuja hapa mwekezaji wa asilimia 49 huyu anaye. Tunachokitafuta leo 51. Tutaingia mikataba ya kisheria. Tayari imekwishakuwa Majimaji Football Company Limited. Msitu wa Sao Hili wanachana mbao, na sisi ni kampuni. Damas mbunge wetu na waziri atatunyima kibali? Ndo anachokitafuta hapa. Tuna tenda ya kusafirisha mahindi. Majimaji Football Company Limited inaomba kibali cha kusupply mahindi. Hapa tumekuja na kazi moja ya kuridhia mpango ulioko mbele yetu ili tutokane na kuchangishana kumi kumi. Mpira hauendeshwi kwa kuchangishana, hiyo inatafutwa sanda marehemu akazikwe. Mpira hela.
Mimi nikushukuru Mheshimiwa mbunge na waziri kwamba tutashirikiana vyema kama bodi na huyo mtaalamu ambaye utatuletea, tutampa support kubwa aweze kutoa elimu kwa wanachama na kutuwezesha timu sasa ya Majimaji iweze kuandika historia mpya.
Tukipata watu kama 50 ambao wanaweza kachangia kwa mechi moja kati ya 20,000 mpaka laki kwa mechi moja, kwa kila mechi, tuna fedha ya kuipeleka timu hii. Jamaa akasema, ah, huyu mbunge mjinga, yani mimi nitoe sawa na mbunge mimi, yani mimi nichange sawa na mbunge. Aliyesema hivyo ni mfanyabiashara mkubwa sana, ana hela, mimi simfikie hata robo. Naongea mindset, kuamini kwamba fulani ndo ana hela kuliko mimi na fulani ndo ana wajibu wa kusaidia timu kuliko mimi. Hilo ni kosa. Wenye fedha ni wengi, kutoa ni moyo. Hapo ukipata 10,000, hapa 20, hapa ngapi, na mbunge naye atachangia kwa muktadha huo huo, tutafika. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nikushukuru sana, niwashukuru sana wote waliotoa mchango hiyo, niwaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana ili kufanya Majimaji yetu iweze kusonga mbele. Asanteni sana.